Bora nibaki na stress kwenye mapenzi na break, nisijepatwa na crack kisa kudada mapenzi, mana moyo naumia, ninaposhika pote nasikia fire, moyo naumia, wenzangu wanabana ila mimi napwaya, bora nibaki mwenyewe kama kipindi kile, kabla sijui mapenzi, ngegoma wasizoe.
Yaani kiujumla na mimi ni shangazi yangu.
Kumbe ni shangazi yako.
E, ni shangazi yangu kwa sababu yule mama, yani ni shangazi yangu kwa sababu gani? Yule mama ni sawa.
Mimi naulizia kuhusu mamangu, kumbe ni shangazi yako.
Ni shangazi yangu, utaelewa tu, ngoja niendelee nifike mwisho.
Pole sana, pole sana.
Hebu sema ehe, ilikuwaje? Hiyo habari yake ikaishia hapo nini sasa?
Niliposoma tu jina nikagundua kwamba kumbe ni shangazi yangu. Ni shangazi yangu kivipi? Kwa sababu ni shangazi yake na nani? Na rafiki yangu ambaye ni Musa.
Unamaanisha jina, hebu jina la kitambulisho hiyo likuta ni Esther Mataba au?
Nitaenda kwa mfano ile jana tulipoelezana, nikatamka lile jina na mimi nikakumbuka. Niliporudi kule nyumbani hadi sasa hivi bila hata kuficha, kitambulisho chake ni hichi hapa.
Mama, mama, mama yangu mama. Huyu ndio mamangu, huyu ndio mamangu jamani. Mama, itakuwa ni kweli kwa sababu mama alikuwa anakunywa pombe mama, mama, mama alikuwa anapenda kutembea kwenye maklabu. Mama, mama, sasa mama. Baina nao ukanionyesha mwili wa mama ulikuwa.
Hamna brother, tulia.
Hapana, huyu ndio mamangu.
Hamna. Mipango ya Mwenyezi Mungu. Tulia tu. Na mimi huyu ni shangazi yangu kweli.
Huyu ndio mamangu.
Na mimi ni shangazi yangu, kwa hiyo usijali.
Mama ni marehemu. Kafia wapi mama? Kaziko wapi mamangu? Niambie, niambie baina mama. Mama, mama.
Hamna, tulia.
Brother, tulia tulia.
Hamna. Tulia bwana nini?
Mama.
Usijali, tulia. Mipango ya Mwenyezi Mungu huwezi ipangua wewe mwanadamu.
Mama. Mama.
Si.
Mama, ungenisubiria hata kwa mara ya mwisho. Mama, mama yangu, ungenisubiria.
Pole sana, pole.
Ungenisubiria mama. Mbona ni mkubwa sana katika familia yetu.
Kaka wewe.
Mama yangu.
Unasema nini?
Mama.
Oi. Hizi kusema hiyo sielewi, bwana nicheka bwana. Ah, naweza kuya.
Too much, oh, Jesus, you love me, oh, that you gave your life for me. What manner of love is this? What manner of love is this that you gave it up for me, oh God? Jesus, you love me.
Benshi ndabizi ko inkuru y'amarira yanjye ukuri yaciye mu matwi yanyu.
Lakini sasa nasikia kakangu, nini, haya yote ni mapito tu, na kabla hujafa hujaumbika, yote ni mapito na anapita, na sijui kesho yangu itakuwaje, na wewe pia hujui kesho yako itakuwaje, na rafiki yangu pia hajui. Hebu tunyamaze kwanza, tutulie, Yameshatokea na ilitokea kitambo sana, kipindi cha nyuma kule, imepita miezi mingi.
Lakini najua mama.
Tunatakiwa tufanye kitu kimoja sasa hivi, sisi wote ni ndugu. Huyu ni mdogo wako damu damu. Hebu yale ya nyuma yale yote, we ushamkosea sana huyu mdogo wako. Alikuja kukuomba kazi kipindi huko na hela, na wewe ulikuwa ni bosi, na ulikuwa ni bosi wangu. Sasa msamehe mdogo wako, tuanze maisha mapya. Na mdogo wako alikwambia kwamba amekusamehe wewe, ni kaka yake. Turudishe undugu. Kama msamaha, mkisameheana kwa moyo mmoja na mkitoa kila doa la mabaya mliotendeana, itakuwa ni vizuri sana. Sameheana na tuanze maisha mapya, kwa sababu ngoja nikuweke wazi kakangu, ambao ulikuwa ni bosi wangu, baada ya kumnyima huyu kazi, na wakati alitoa na hongo, alitoa 30,000 na hiyo hela cha ajabu nilimpa mimi, akakuletea, ulipokea na ukaweka mfukoni na ukala hizo hela, ukaendelea kumzungusha, unamwambia kesho, kesho haifiki. Na mbaya zaidi, anapokuja siku zingine unamwambia kwamba uko bize, yaani uko bize, na wakati ni kumpa tu kazi akaendelea na kazi kufanya, alafu na yeye akajikwamua kimaisha. Lakini cha ajabu wewe ulimnyima, ulimzungusha na hela umekula. Mimi niliona sio vizuri, nikaamua kufanya kitu kimoja, nikakuzunguka, kwa sababu mimi nilikuwa ni mzoefu sana katika hiyo kampuni. Niliamua kukuzunguka, yaani leo natamka waziwazi, mradi tuanze maisha mapya. Niliamua kukuzunguka wewe, nikakuzunguka, nilikuiba funguo za ofisi, zile funguo za ofisini, yaani ile ofisi ambayo ina vitu vya muhimu sana, ina laptop, ina document zote. Niliamua kuziiba na nilizibeba kwa machungu ambayo nilikuwa nayo kwa kumnyima rafiki yangu kazi. Niliamua kufanyia kitendo kama hicho, ili mradi na wewe ujutie maisha yako. Kwa nini unatenda mambo kama hayo wakati wewe ni binadamu mwenzake? Kwa nini uliamua kufanya mambo kama hayo? Sababu umepata pesa alafu unaanza kujiona wewe ni bora sana, labda umefika sana, na wakati hii ni dunia, mapito, tunapita tu. Haukupaswa kufanya mambo kama hayo. Ni afadhali ungempa kazi alafu naye akaenda kufanya kazi kama mimi nilivyokuwa nafanya kazi kwa uaminifu. Kakangu,
Ni kweli.
nisamehe pia na mimi najua nilifanya kosa kukuiba funguo na nikaenda kuiba vitu alafu ukafukuzwa kazi. Najua nilifanya kosa, kwa hiyo nisamehe, nisamehe. Najua nisinge kuiba funguo, pia wewe ungekuwa bado uko pale pale kwenye kitengo chako, na bosi wako angeendelea tu kukuamini kama alivyokuwa anakuamini mwanzo.
Rafiki yangu, imetosha.
Nisamehe pia na mimi kwa kufanyia kitendo kama hicho.
Imetosha. Kwa hayo yote uliyoelezea, naombeni tu tusameheane wote. Wote tuna makosa. Mimi nina makosa, kakaangu naye ana makosa, na rafiki yangu naye pia una makosa. Lakini kikubwa tumtangulize Mwenyezi Mungu, tusameheane wote kabisa.
Musa, kwanza kuna habari ambayo inayomhusu mamangu. Mama, niseme hata mikosi yote kasababisha yeye, lakini ni machungu inapokuja kutokea kupotewa na mzazi wako. Ila mimi mama alichokitenda sio kitu kizuri. Kwanza ilipotokea, mimi najua habari yote. Hata mama hapa nyumbani kwake hapa haikuwa hela yake iliyonunua hapa, ni ile eneo ambalo lilikuwa la babako ambaye ni mjomba wangu aliliuza Na akawafanya ninyi mpaka kwenda kupanga. Hiyo yote ni sababu ya mama. Kwa hiyo hata kufa kwa mama, kufa kwake kunasikitisha, lakini ni kwa kujitakia, naweza nikasema ni mikosi ambayo alitafuta yeye. Kwa hiyo usijali mdogo wangu, kile nilichokufanyia unisamehe, lakini hayo yote sababu inatoka kwa mamangu mzazi. Na wewe Baines, usije kufikiri kwamba ulikuwa unatenda hayo ni wewe, hapana, ni Mungu tu aliamua apitie kwako.
Kusudi tuje tuunganike hivi kama sasa.
Kwa hiyo ndugu yangu, nashukuru rafiki yake na mdogo wangu kwa hayo yote. Nachoomba hapa tushikamane sisi tuwe kama ndugu na wewe kama ndugu yetu wa damu. Nashukuru kwa kumfanya rafiki yangu sasa hivi anaheshimika hapa mtaani. Yote umesababisha wewe. Nakushukuru sana Baines.
Nimesamehe, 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 nibaki na amani. Nimesamehe, oh, nimesamehe, nimesamehe, ili nisamehewe. Usisononeke moyo, usijiumize ya dunia hayafurahishi. Ni wengi walioniumiza, kuuguza moyo wangu ili nigharimu sana. Wazazi au ndugu, rafiki, mpenzi wanaweza kuumiza moyo wako. Nilitunza mengi moyoni visasi, ila nasamehe, baki na furaha. Wakati mzazi anahangaika kunitafutia chakula, hawakutaka hata kumsaidia.
Najua nilifanya kosa, kwa hiyo nisamehe, nisamehe. Najua nisingekuiba funguo, pia wewe ungekuwa bado uko pale pale kwenye kitengo chako, na bosi wako angeendelea tu kukuamini kama alivyokuwa anakuamini mwanzo.
Leo hii waniacha, wamesahau
Rafiki yangu, imetosha.
Nisamehe pia na mimi kwa kufanyia kitendo kama hicho.
aliwatafuta wakamtimua, nenda. Wajua nina maumivu ya moyo, mengine katu siwezi sahau, ila ninasamehe,
Kwa hayo yote uliyoelezea, naombeni tu tusameheane wote, wote tuna makosa. Mimi nina makosa, kakaangu naye ana makosa, na rafiki yangu naye pia ana makosa, lakini kikubwa tumtangulize Mwenyezi Mungu, tusameheane wote kabisa.
ninasamehe, wala sio kwa ajili ya mtu, wala sio kwa ajili ya dunia, ila kwa moyo wangu na amani ya
Musi.
Kwanza na habari ambayo
kesho. Nimesamehe, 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 baki na amani.
inamhusu mamangu. Mama niseme hata mikosi yote kasababisha yeye, lakini ni machungu inapokuja kutoka kupotewa na mzazi wako, ila mimi mama alichokitenda sio kitu kizuri.
Nimesamehe, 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 ili nisamehewe.
Kwanza ilipotokea mimi najua habari yote, hata mama hapa nyumbani kwake hapa haikuwa hela yake iliyonunua hapa, ni ile eneo ambalo lilikuwa la babako ambaye ni mjomba wangu aliliuza na akawafanya ninyi mpaka kwenda kupanga.
Marafiki wengi huja ukiwa nazo, zikiondoka hautowaona tena.
Hiyo yote ni sababu ya mama. Kwa hiyo hata kufa kwa mama, kufa kwake kunasikitisha, lakini ni kwa kujitakia, naweza nikasema ni mikosi ambayo alitafuta yeye.
Nimejaribu kwa ndugu zangu kusimama na huyu mwenzangu, baadaye akanisaliti.
Kwa hiyo usijali mdogo wangu, kile nilichokufanyia unisamehe, lakini hayo yote sababu inatoka kwa mamangu mzazi. Na wewe Baines, usije kufikiri kwamba ulikuwa unatenda hayo, usije kufikiri ni wewe, hapana, ni Mungu tu aliamua apitie
Nikaukana utu wangu, kuonesha upendo wangu, niliyemwangaikia leo ananisema
Kusudi tuje tuunganike hivi
kwako.
vibaya.
kama
Kwa hiyo ndugu yangu, nashukuru rafiki yake na mdogo wangu kwa hayo yote.
Natafakari wanadamu tuna mioyo gani?
Kwa nachoomba hapa tushikamane sisi tuwe kama ndugu na wewe kama ndugu yetu wa damu.
Kama wanyama hatuna huruma, yani mpaka ninahurumi mwana watu, mateso yasoishaga katu.
Nashukuru kwa kumfanya rafiki yangu sasa hivi anaheshimika hapa mtaani. Yote umesababisha wewe.
Nimeacha,
Nakushukuru sana Baines. Mungu akulinde.
Usijali na iwe hivyo, lakini sasa najua sisi wote sio makosa yetu,
ninamwachia Mungu kama moyoni wangu wale hawakuthamini. Hata nisiposamehe hawawezi jifunza.
ila kwa rafiki yangu na yeye pia sio makosa yake, na kufukuza hapo getini sio makusudi yake, ila na yeye ni machungu tu ambayo ulikuwa nayo uliyomfanyia.
Sio wote wataniomba msamaha, wengine walikufa labda, sijui
Ya zamani.
Ila kwanza alipokuona tu lazima tu, hata mimi lazima tu ningekukwa na akili, akili yangu ilibadilika, lakini
nitatunza vya nini. Najua nina maumivu ya moyo, mengine katu siwezi sahau, ila ninasamehe,
naona sababu ni wazazi wetu. Rafiki yangu wazazi wake wangekuwa hai hadi leo, haya yote
ninasamehe, wala sio kwa ajili ya mtu, wala sio kwa ajili ya dunia, ila kwa moyo wangu na amani ya kesho.
wala angekuwa na amani. Kakangu, rafiki yangu, msamehe kaka yako.
Kakangu, msamehe mdogo wako, tusameane, tuanze maisha mapya, tuungane.
Mimi kaka nimekusamehe.
Nashukuru sana nashukuru sana
Nimesamehe, nimesamehe,
Pia na rafiki yangu, yani kwa yale yote aliyokufanyia wewe, naomba
nimesamehe, ninasamehe,
Msamehe kakangu.
Bye nashukuru kwa kuja.
wala sio kwa ajili ya mtu, wala sio kwa ajili ya dunia, ila kwa moyo wangu na amani ya kesho. Nimesamehe, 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 nibaki na amani. Nimesamehe, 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 ili nisamehewe. Marafiki wengi huja ukiwa nazo, zikiondoka hautowaona tena. Niliharibu kwa ndugu zangu, kusimama na huyu mwenzangu, baadaye akanisaliti. Nikaukana utu wangu, kuonesha upendo wangu, niliyemwangaikia leo ananisema vibaya. Natafakari wanadamu tuna mioyo gani hii? Kama wanyama hatuna huruma, yani mpaka ninahurumiwa na watu, mateso yasoishaga katu. Nimeacha, ninamwachia Mungu, kama moyoni wangu pale hawakuthamini. Hata nisiposamehe hawawezi jifunza, sio wote wataniomba msamaha. Nimesamehe, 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 nibaki na amani. Nimesamehe, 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 ili nisamehewe. Usisononeke moyo, usijiumize ya dunia hayafurahishi. Ni wengi walioniumiza, kuuguza moyo wangu ili nigharimu sana. Wazazi au ndugu, rafiki, mpenzi wanaweza kuumiza moyo wako. Nilitunza mengi moyoni visasi, ila nasamehe, baki na furaha. Wakati mzazi anahangaika kunitafutia chakula, hawakutaka hata kumsaidia. Leo hii wanitaka, wamesahau aliwatafuta wakamtimua. Nenda wajua nina maumivu ya moyo, mengine katu siwezi sahau, ila ninasamehe, ninasamehe, wala sio kwa ajili ya mtu, wala sio kwa ajili ya dunia, ila kwa moyo wangu na amani ya kesho.